Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule na nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona haya majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
Bwakila,
Mjomba,
wewe hujaenda shule leo eh?
shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo si yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule?
Kwenye mtihani wao walimu si walituambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingine vya kujiongeza. Anko, unajua mimi usiku silali vizuri.
Yes, niambie. Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa. Mjomba, chemsha bongo, chemsha bongo.
Niambie. Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngova, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu.
Bwakila, uko wapi?
Anko, niko chumbani huku.
Chumbani sehemu gani? Mbona mimi nimekuja nimetafuta kote sijakuona.
Nimekuona, niko kwenye kabati ndani humu. Vipi umeondoka?
Unajificha nini sasa? Eh? Kama we mjanja kweli unajificha nini? Ungekaa hapa nje wakukamate wenzio, wakupige, wakukunyuge, ndio ungeshika adabu yako, ungenyoka mbona.
Wanipige. Kumbe anko wewe background yangu hujui vizuri.
Background gani wewe?
Mimi mwenzio watoto wa Morogoro wananijua vizuri.
Wanakujua ndio ungejificha kwenye kabati.
Mwanzo nishafanya fujo sana. Watu wamenichoka huko, ugomvi nishapigana na watu wakubwa, watoto huko. Ndio chanzo cha kuletwa huku nije kuishi na wewe anko ujue. Ngoja nikupe umeliona?
Sasa ndio nini hivyo yaani unavyoniambia hivyo?
Umeliona?
Acha kuzingua, toka nje wenzako wakupige huko.
Maugomvi ya nini bwana? Mimi najisomea huku kesho pepa.
Bwakila, wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, acha tuoge humu, tajanja janja.
Bwakila, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba. Sana. Happy birthday. Eti happy birthday, hivi happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana, nisema.
Ujinga uliokuwa unaufanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huu?
Ehe, yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo.
Kwa malengo. Kwa sasa hivi ukana mimi utaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.
Ila kuna swali nataka nikuulize.
Mjomba. Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Bwakila, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila?
Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Na sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga. Anko stani, nywele hizi zimekuwa kubwa nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
Bwakila, wewe umelala wapi jana?
Anko, nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza tena asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua hapa nitalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimi nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko. Baba,
Sema faza. Mimi mbona sijasoma lakini naelewa maana ya faza.
haraka haraka,
Haraka haraka haina baraka.
chelewa chelewa.
Utakuta mwana si wako.
Kwa hiyo ukiwa na haraka utakuwa hauna, na ukichelewa
Baraka. Ndio unakuta litoto hapo sola kwako.
jibu sahihi lipi? Tunachanganyikiwa sisi sasa.
Usiwe na haraka afu tembea haraka. Misielewi bwana masala amesali kila sijui.
Ndio nilichojibu shule sasa hicho, sijui.
Pumbavu, mwaka huu ukifeli usirudi nyumbani.
Anko, kuna jambo nimedadisi dadisi Dula Abdalla Ismaili, nimegundua jambo.
Sema. Aha. Jambo gani?
Shule si anapata 100 yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata 100 yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.